Yesu asifiwe mtazamaji, nikukaribishe tena katika channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tupo tunaendelea na kipindi kinamhusu mwanamke. Leo nahisi kuna mabadiliko kidogo hapo. Kwa hiyo karibu sana utufuatilie, tusikilize, tuwe pamoja. Kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kusema na sisi wanawake. Usiache kufuatilia. Tumkaribishe Roho Mtakatifu. Tuanze na Mungu, maana Roho wa Mungu ndio kiongozi wetu na ni mwalimu wetu pia.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wetu. Asante Mungu wa rehema kwa upendo wako, kwa uaminifu wako. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya siku ya leo, ni siku yenye baraka kwetu, tunaamini Mungu. Tumesogea tena mbele zako Mungu wa rehema, Yesu Kristo, tuko tayari useme nasi. Tufungue masikio rohoni, macho Mungu wa rehema, Yesu pia tuone sawa sawa. Lakini Mungu tupe ufahamu tuweze kuelewa kitu ambacho Mungu anaenda kusema nasi wanawake. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa kupitia Roho yako Mtakatifu, akawa mwalimu wetu, akawa msaada wetu. Katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Asante kwa ajili ya kumpa nafasi hii kwa ajili ya pia kuendelea kusikiliza neno lako. Bwana Yesu, tunajifunika kwa damu yako takatifu, adui asipate nafasi katika somo hili ama katika safari ya kukutumikia wewe Bwana, ama katika mtazamaji huyu ambaye anakusikia wewe kupitia sisi. Mpe nguvu, mpe uweza, mpe pia kuelewa. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen.
Amina. Karibu sana mtumishi.
Amina.
Karibu tuendelee na somo la wanawake.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la leo lina kichwa kinasema mambo yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri. Mambo yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri.
Kutotumia muda wake.
Unajua wanawake tuna mambo mengi, lakini hayo mambo mengi, kuna mambo baadhi yanaweza kukufanya wewe badala ya jambo kulifanya saa 2 ukalifanya saa 7.
Kafanya saa 3. Yaani kweli kabisa.
Kwa sababu kwa hiyo haya mambo ni hatari sana. Nikukumbushe mtazamaji, tuna andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo. Hebu naomba Irene, unaweza kuisoma eh?
Yakobo.
Yakobo 1:22, soma mpaka 24.
Ndio tumtafute Yakobo hapa kwanza.
Tafute. Hilo andiko tulipewa na Mungu, hatuwezi kuacha kuliachilia ili mtazamaji upate kitu hapo. Maana ametusisitiza sana Yakobo hapo.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 24.
4.
Nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, bali hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa na ngoja nirudie kwanza. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mstari wa 24, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumemwelewa huyo mtu.
Amen.
Ukiwa unasikia neno, unasikia tu, unasikia tu, unasikia tu, una hatua za kulitenda. Hauna tofauti na mtu anayejiangalia kwenye kioo. Mara nyingi tumejiangalia kwenye kioo sana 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 sana. Tena kwa siku
Ndio maana Mungu anasema imani pasipo matendo imefanya nini?
imekufa.
Imekufa. Kwa hiyo sasa kama unasikia tu utendi, ina maana
Imekufa. Hakuna kitu. Hakuna kitu.
yani kuna kitu kimekufa ndani yako sasa hiyo.
Yeah.
Yaani neno la Mungu halijafa, ila ndani yako kuna kitu kimekufa.
Wewe kuna kitu kimekufa.
Sasa ajitahidi ili aweze kuamsha hicho kitu ambacho kimekufa. Yaani imani yake ama matendo yale ambayo atakuwa kutenda ayaamshe kwa upya.
Ina maana neno alisikie, alafu neno alitende. Si ndio eh?
Kabisa.
Itampa nafasi kubwa na hatua kubwa za kiroho na za kimwili. Si ndio eh?
Kabisa. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Somo letu linatoka kitabu cha Mithali 31. Unajua hii Mithali 31 Irene inamuongelea sana mwanamke. Najiangalia, najitazama, tumo humo Irene. Bwana tusaidie tuwemo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nisome. Ana mambo mengi sana.
Na mithali hii tumetembea naye. Kwa hiyo mwanamke ambaye anaifuatilia kuna jambo amejifunza hapo.
Yaani hatuwezi sana sana, na kama hajaamua kufuatilia, tunaomba alifuatilie.
Alifuatilie.
Yaani atajikuta wapi hajaenda sawa, wapi ameenda sawa. Na ambapo hajaenda sawa arekebishe, ambapo ameenda sawa aongeze bidii ili spidi iwe kubwa.
Aongeze bidii.
Si ndio mtumishi?
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua tunaelekea Hii mwezi wa kwanza mpaka watatu huwa wamama tuna jambo letu, si ndio? Eh? Wanawake tuna jambo letu. Tunaona mishemishe zimeshaanza, wamama kushona nguo, kufanyaje, kupendeza, nini nini, eka eka za jambo letu. Sikukuu ya kina mama, kikanisa, kitaifa, kinini. Si unayaona maandalizi eh?
Tuko mwezi wa pili sasa tunaelekea mwezi wa tatu.
Ndo tunaenda watatu na bado wiki kama mbili, si ndio? Bado wiki kama mbili kama sio tatu. Kwa hiyo tuna jambo letu. Hili jambo ndo linatupelekea sisi tuendelee kusema na wanawake.
Kumbe hili jambo atakuwa lakini pia hili jambo sio kujiandaa katika mwili tu, kujiandaa rohoni.
Pote pote mtumishi.
Lakini Mungu amekupa kazi gani ya kufanya siku hiyo ambayo inaitwa ndio siku ya wanawake?
Na mwilini.
Yaani wewe mwanamke umepewa kazi gani ya kufanya katika ulimwengu wa roho? Rohoni umepewa kazi gani?
Na Irene, kipindi hiki na mambo mengi, kuna maombi ya dunia nzima wanawake, kuna vitu vingi. Kwa hiyo kila mama aone ana wajibu wa kufanya cha kwake.
Kabisa.
Ana wajibu wa kufanya cha kwake. Kuna jambo huwezi kulifanya aidha kwa chochote unachoweza kufanya, lakini kwa kuomba unaweza ukafika mbali. Unajua Irene, tuko hapa tunaweza kuomba Kongo kule wakapokea uponyaji.
Uponyaji.
Kwa hiyo maombi yanasafiri. Hela yako inaweza ikachelewa kufika, lakini maombi yanasafiri.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ulivyosema, mwanamke aone cha kufanya, aone cha kufanya kwa ajili ya haya maandalizi tulionayo ya maombi ya dunia, ya maombi ya nini, hivi vitu vyote ambavyo
Mimi ninachojua, Yesu anasema sisi ni viungo vya Kristo. Sasa kama ni viungo tumefananishwa na viungo, ni mfano kama mimi nilivyo hapa. Nina mikono, nina pua, nina mdomo, nina kila kitu, miguu, lakini vyote vifanye kazi moja. Kila kiungo kina kazi yake.
Kitu kina jambo lake.
Ndivyo ilivyo hata sisi wanawake katika tunaomba maombi ya dunia, yaani wanawake duniani. Kila mmoja amepewa kazi ya kufanya.
Yeah.
Wewe utaombea hili, wewe utaombea huyu, wewe utamwombea huyu, hata uongozi wetu tumepewa majukumu ya kuombea. Sasa unaweza kujikuta umeruka umeenda kuombea ngazi ya chini, kumbe umepewa kazi yako kuombea ngazi ya juu.
Ngazi ya juu.
Kwa hiyo wewe kama mwanamke, basi kipindi hicho ambacho tunasema tunaelekea katika maombi ya dunia, tuingie kwenye maombi, tumuulize Roho Mtakatifu, mimi hapa Irene, Mungu umenipa kazi gani ya kufanya katika eneo hili ama katika kipindi hiki ambacho ndo tunasherehekea sikukuu ya wanawake duniani.
Angalia wapi unapoweza.
Kwa hiyo tunasherehekea mwilini na rohoni pia tusherehekee.
Viende pamoja, mtumishi wa Mungu, viende pamoja.
Lakini kabisa. Sasa unaweza kujikuta hujamwambia Roho Mtakatifu wewe umepewa kipande kipi? Unadakia tu kama vile mtu sasa haisi imeshajaa, wewe unang'ang'ana mimi lazima niingie, kumbe wewe ilikuwa ni ya nyuma yake. Kwa hiyo sasa wewe labda umepewa kuombea kiangi.
Nimeanza ukorofi wako.
Wewe umepewa kazi ya kufanya hii, unang'ang'ania hii, kumbe hii unaing'ang'ania si ya kwako.
Sio yako.
Yaani mwenzio ndo ameshaigaiwa vile.
Yeah.
Ni kama vile shamba. Huwezi kwenda kulima mahali ambapo mwenzio kashalima.
Yeah.
Yaani mwenzio kashapalilia pale, wewe ndo unaenda kusema unataka kulima. Unalima nini? Na kati mbele yake kuna jani liko kubwa.
Ni shida.
Kwa hiyo ni lazima sasa kumbe tumuulize Roho Mtakatifu.
Ni shida.
Kila mwanamke ana wajibu wake, ana kitu cha kufanya.
Yes.
Yaani ana kitu cha kufanya. Wewe omba kwa ajili ya mwanamke la mtoto labda ambaye bado hajakua, omba muombee huyo, yani omba, kuna kitu. Unaomba kwa ajili ya uongozi, unaomba kwa ajili ya taifa zima, basi wewe omba katika eneo lipi?
Yeah.
Ya ndio, tunaomba kwa ajili ya taifa. Unaomba katika kipengele kipi? Labda umepewa mwenzao kuvunja roho ya ajali. Kwa sababu katika tunaingia, yani mwaka huu pia tuna kipindi cha uchaguzi. Watu wanasafiri sana, uongozi wetu unasafiri sana.
Yeah, mambo mengi, ratiba nyingi.
Lakini labda usikute umepewa mzigo sasa, ombea usafiri, wanaposafiri. Wao simama katika nafasi yetu.
Na sasa hilo eneo Irene huwa ni mtihani. Yaani mtu anaambiwa omba kwa ajili ya jambo fulani, lakini wamama tunaga utayari. Hivi wa shida yetu ni nini?
Sijajua, unaweza pia uelewa unatofautiana.
Okay, hapo nimekuelewa.
Unaweza kata muombe rais. Wewe unaweza kafikiri mpaka uende hapo sasa ukamshike kichwa. Kumbe sio hivyo. Wewe ingia chumbani kwako muombe. Ndio umeambiwa muombe.
Na unapoingia kuomba utapewa namna gani ya kuomba.
Sasa kama hujaelewa utamwambia Mungu, mimi namuombeje na kati mimi siruhusiwi hata kumsogelea. Yaani siruhusiwi kabisa hata kumsogelea. Sasa naenda kumwombeaje? Unapishana hapo na Roho Mtakatifu. Sasa unakuwa kama unabishana na kauli ya Mungu kwa sababu wewe unataka uende kimwili sasa. Mungu anakuambia hichi ni kitu cha rohoni, pia magoti majina yake tunayajua. Peleka, mpeleke mbele za Bwana.
Okay.
Mwambie Mungu amlinde, mwambie Mungu amtunze, amwepushe na mabaya yote.
Amwepushe na mabaya yote, magumu yote, changamoto zote.
Sasa labda umepewa tu kwenye nafasi hiyo tu, lakini mwingine amepewa nafasi ya usafiri.
Mm.
Sana asafiri.
Mm. Mm.
Lazima asafiri kwa njia ya anga, kwa njia ya magari, kwa vyote vile lazima asafiri.
Mm. Popote anapo.
Wewe umepewa kipengele cha kuombea kwenye eneo la kusafiri.
Mm. Mm.
Mwingine amepewa kipengele cha kuombea katika eneo la kula. Mwingine amepewa kipengele cha kuongea katika eneo hata la kuongea, ili tu asije kalemewa sauti yake Mungu.
Mhm. Yes. Akaongea yale ambayo hayagusi mioyo.
Kwa sababu ndio ataenda kuongea. Hebu muombee sauti yake, anapoongea aongee ndani yake kwa Roho wa Mungu amsaidie.
Mm. Amuongoze katika kuongea kwake.
Aongee kile ambacho kitamjenga huyu mwanamke, kitamjenga huyu baba, kitamjenga huyu kijana.
Mm.
Kwa sababu ndio tunamtegemea.
Kitajenga taifa kwa ujumla.
Yaani yeye ndio, yani unavyomsikiliza kuna kitu anakufundisha pale.
Kitajenga taifa kwa ujumla.
Baba umepewa labda kumwombea sauti.
Mm. Mm.
Umepewa kuombea katika eneo ambalo anaenda kukaa. Umepewa kuombea eneo ambalo anaenda kula.
Mm.
Umepewa kuombea eneo la mavazi.
Na hilo na Irene, umeongea habari ya kukaa.
Umepewa kuombea eneo, yani kila mahali.
Nilienda hospitali moja, nilikuwa nimempeleka mtu, ninafika nataka kukaa, nasikia sauti inaniambia usikae, ombea hapo kwanza.
Ombea kwanza.
Sasa si unajua wakati mwingine huwa sijui tuna viroho vya ukaidi sijui ni nini.
Ubishi hapo na sasa unaingiaga hapo katikati. Kumbe katika ulimwengu Mungu anakusemesha kweli.
Nikafanya kwa namna ambavyo nilifanya, lakini sauti kaniambia kulikuwa na mtu Irene, watu wanaumwa, lakini watu wana hasira mioyoni mwao pamoja na kuumwa. Akasema kulikuwa na mtu, nasikia sauti inaniambia ameacha roho ya kansa hapo
Unaona eh? Kumbe wewe sasa anza kutafuta, bwana mimi roho ya kansa sina hata kwenye familia hii, historia hii hatuna kabisa. Kumbe wewe umeenda kuibeba wapi?
kwenye kiti.
Kwenye kiti tu. Sasa watu wengi ndio maana waambiaga wanafunzi, unapokaa hata kwenye dawati lako, omba.
Ilibidi nasema Mungu ni ombea, takasa.
Nilikuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa na changamoto kidogo sana ya vita ya rohoni.
Mm.
Lakini katika maombi, katika kipindi cha nyuma, wakati yeye alikuwa darasa la 7, kwa hiyo wenzio walifunga wenyewe, hawakufunga kwa shuleni kwao.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanaenda wenyewe darasa la 7 sio darasa la 4.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika muda wa kufanya nini? Kwenda kula chakula cha mchana.
Mm.
Kurudi sasa akakuta ng'ombe amekaa kwenye dawati lake.
Mm.
Nikamwambia ng'ombe, yani amepita wapi mpaka aje ingie darasani akae kwenye dawati.
Mpaka ingie darasani kwenye dawati.
Nikamwambia kwanza ashukuriwe Mungu kwa sababu ameonekana wazi. Nikamwambia huyo si ng'ombe wa kawaida. Nikasema angekuwa hajaonekana ungeenda kukaa pale. Kwa hiyo ungezimishwa pale pale, kwa sababu ng'ombe yule ina maana kwamba ametumwa kuja kukalia. Kwani asikae kwenye dawati yoyote la mtu yoyote? Kwani aje akae kwako? Na nikakumbuka, nikaanza kukumbusha hizo historia za nyuma huko ndio naomba. Nikamwambia kwa nini hivi? Alafu kwa nini kuta ng'ombe yuko hapo? Ina maana hilo jini limetumwa kufanya nini? Kuja kumkalia.
Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu likaonekana katika hali ya macho ya nyama. Sasa akafukuzwa. Sasa cha ajabu, wapo walimu wao walikuwa wawili, sijui walikuwa kuna walimu wawili na wanafunzi wengine. Kwa hiyo ng'ombe alikuwa anafukuzwa kule darasani kutoka. Sababu ya kutoka, unajua ng'ombe bwana haiwezi kuja kwa watu, lazima angetafuta njia yake ya kutoka. Lakini sasa anatoka alafu anakuja kutafuta, alafu unamtafuta huyo tena mwenyekiti. Yaani wewe ng'ombe unafukuzwa, anakuja unamtafuta yule mtoto ambaye ndio ulikuwa amekaa kwenye kiti chake. Kwanza ng'ombe kwanza ndiye akaanza kukaa.
Akawa Irene, ulimwengu una mambo eh?
Kwa hiyo duniani kuna vitu vingi sana. Naambia huyu, wewe unafuatilia chumba cha siri utagundua vingi. Kwa sababu kuna ushuhuda, yani kuna kitu utakipata, afu utaelewa.
Amina.
Kwa sababu unajua kuna mahali unajua mimi naambiaga Mungu mimi bado sijajua kuomba. Yaani mimi Irene mimi bado sijajua kuomba, nifundishe kuomba.
Yeah. Mm. Mm.
Utaomba, utaombea vingine vya juu, vya mbali, kumbe umeviacha vya hapa.
Vya chini.
Umeacha hata kiti chako ambao unakalia. Yaani unajua, alafu pia tukiingia kwenye familia, hawa baba pia wana viti vyao ambao wanazoea ndio kiti cha baba kinaitwa.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa wewe hata hicho kiti cha baba unakumbuka kuiombea?
Saa ngapi? Mtumishi mmoja aliokoka, alitoka huko akaokoka. Sasa akawa anatufundisha, akasema wanawake, kama mngeweza kunielewa, nieleweni kwenye hili eneo. Akasema ombeeni sana viti vya wababa. Akasema sisi tunavitumia sana. Yaani unaweza kuwa umewasiliana na mume wako dakika 10, anakwambia niko karibu nafika. Akasema zile dakika 10 anakuja anakaa kwenye kile kiti.
Anabadilika.
Anabadilika, yani mwanaume anarudi unavyompokea tofauti na dakika 10 mlivyoongea. Kuna nini? Kwa hiyo akatuambia ombeeni sana viti.
Lakini viti hivi ukiangalia hata maofisini, unajua waharibifu wanapitia sana pia kwenye viti. Watu hawajajua.
Yes.
Kwa hiyo huyu ambao unaenda ofisini, hebu ombea kiti chako, kwani kuna shida gani? Unajua vitu vinasemeshwa hivi ambavyo viongei, vinasemeshwa na vinapokea hivyo vitu na vinafanya kama ilivyokuwa.
Yeah.
Ila mtu anataka hii nyumba, hichi kiti, hiki kinarogwaje? Kwa hiyo imekuwa mtu.
Ngoja ni I see, leo mbona mambo yanafumuka yenyewe wenyewe.
Ubishi unaanzia pale.
Unaposema ombeeni hivyo vitu, kuna mchungaji mmoja kulitokea kahali fulani akakuwa sawa, alikuwa na washirika tu wengi.
Mm.
Sasa mimi Mungu alikuwa amenipa mzigo wa kulibeba lile kanisa. Unaona, sasa nikawa kama wiki mbili nimepeleka viti 20. Nilipeleka viti kwenye ile kanisa viti 20.
Mm.
Sasa nikapata taarifa kwamba sijui kulitokea nini, kuna mchungaji kapita, sijui kafanyaje, akasomba wale washirika wake wote. Nikapata hizo taarifa baadaye, nikasema ngoja nikamsalimie. Nafika namkuta amekaa amejishika, yani ana kama vile anawaza. Nikamwambia wala hata usiwaze.
Mm.
Nikamwambia chukua viti.
Mm.
Vile viti vyote ambavyo unavitumia ibadani, viweke hapo. Endelea kuviombea kimoja baada ya kingine, kipokee nguvu ya Mungu, kipokee nini, kipokee nini, hivi viti.
Unataka kusemesha hapo hapo.
Nikamwambia semesha viti vyote.
Eh.
Nikamwambia unanielewa mchungaji? Akaniambia nakuelewa. Nikamwambia Jumapili ijayo hivi viti havitoshi. Nikamwambia hatuna haja ya kuhuzunika leo. Mtu kaondoka na washirika, Mungu analeta wengine.
Ndio hina tofauti. Kuna mtu ambaye nilikuwa namwambia ni mpishi analalamika hauzi, mambo yamekuwa magumu. Nikamwambia usihangaike na vitu vingi, kwa sababu huyu ambaye amekuzuia kupika, amekunyima hivyo vyakula, unapika nini? Wali, ugali, ndizi, nini?
Maharage, nyama,
Si unavyo hata kama ni vidogo, lakini unavyo unavitumia humo ndani. Hebu visemeshe. Shika huu mchele usemeshe, urudishe.
we mchele sikia, maharage sikia.
Umeenda wapi mchele? Wewe unga umeenda wapi? Wewe na alafu unajua wanawake tunasema yani kichwa cha somo kinasemaje?
Kinasema mambo yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri.
Ehe. Kuna mambo mengi kweli yanatunyima hata kutumia muda wa maombi vizuri. Tunaibiwa vyakula hadi jikoni, alafu mtu anashindwa kupata uelewa kwamba nimeibiwa chakula mimi, mbona kumekuwa kugumu, mbona freezer yangu imekauka, mbona friji yangu hii sijielewi, yaani mbona jikoni hakuko sawa.
Yes. Ufunuo wa sio kawaida yangu.
Wewe umeshajuzia mafuta yako ndani, unga uko ndani, kila kitu kiko ndani.
Leo iweje friji jeupe?
Alafu mwisho wa siku unaweza kujikuta unakimbia dukani, unapima kaunga, unapima, ujiuliza swali, vitu vimeenda wapi humu ndani?
Koroboi.
Alafu unashindwa kuelewa kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mali nimeibiwa. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba unatakiwa ufanye nini? Uisemeshe. Wewe unga umeenda wapi? Wewe mchele umeenda wapi? Wewe juisi, wewe mafuta wapi umeenda?
We friji mbona umekauka?
Aloiba na kuagiza ukurudisha haraka. Mimi ishatokea gani?
Ule.
Nikamuuliza Mungu, mbona kuna kitu, kuna moja mbili sielewi. Aisee, kilichotokea kitu cha ajabu sana. Maana sababu mimi na kuwaga na tabia naweza kuta nyumbani lazima wakumbuke. Kwa nikumbuka kama kununulia mboga lazima nizitengeneze, kama ni samaki nitengeneze ziende zikiwa sawa kabisa. Kumbe nyumbani kule ikifika mama naye, jamani nililetewa na mwanangu 1 2 3 mipande imeshuka.
Na yeye ana yeah.
Kwa hiyo sasa nawagaia. Kumbe katika ugaia yule anayemgaia hajakubali. Yaani moyoni mwake amekula lakini bado anamuonea wivu. Kwa hiyo alichomfanya sasa nione kama mwanao atakuletea hizi samaki tena.
Kama itakuja tena.
Sasa katika kumuuliza Mungu nikaonyeshwa habari ya nyumbani kweli na jirani akaja na nikaonyeshwa niko kati mwangu roho nimelala sasa hiyo. Ananiambia nione kama utampelekea mama yako tena samaki. Hii freezer yako naifunga. Akawa naifunga huko juu ya nani na kamba. Nikaamka nasema kumbe shida ndio imeanzia kule.
Kumbe ni yule.
Nikamuita kaambia sasa sikiliza, utarudisha vyote.
Njoo hapa.
Sasa hiyo sikurudisha habari ya samaki tu. Yesi moyo unamsumbua kwenye samaki.
Samaki.
Nikamwambia sasa vyote vinawekaga kwenye freezer, rudisha.
Utarudisha nyama, utarudisha kila kitu.
Utarudisha kila kitu. Ukagundua usinga kama huna utulivu kumuuliza Roho Mtakatifu ujue hiki kitu.
Umefeli. Umefeli mtumishi.
Umefunga, unaenda tu.
Umefeli.
Unaishia tu kununua vile visamaki vya 100, 200 pale gengeni pale, lakini uwezo wa kuweka ndani samaki tena huna.
Umefeli. Umefeli.
Kumbe katika ulimwengu wa roho amesema huweki tena.
Unaisha kwa sababu tayari wamesha kufunga, wamepiga mstari.
Kwa hiyo tuwe makini sana.
Amina.
Kuna mtu mmoja alimwazima mwenzake jiko la kuchomea nyama. Yule akaenda kuliapisha. Akaambia nione kama utachoma nyama nyumbani kwako tena. Akachoma nini pale zile nyanya chungu. Akaambia ukichoma utachoma hizi nyanya chungu hizi. Nibidi nianze kumtafuta huyo mtu alioapia kwa sababu hii taarifa ilikuja katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia mwana kuna 1 2 3. Akasema niliazima. Umeazima wapi? Nikamwambia nataka nijue kabila yule mtu. Kwa sababu sisi hatunaga tabia kuchoma hizo nyanya chungu. Hizo nyanya chungu mimi naamini kuja kugundua kupitia hiyo taarifa, nikagundua kumbe nyanya chungu zinachomwa, watu wanasema watu wanachoma wanakula hata na ugali. Nilikuwa sijui. Lakini kumbe kiapo kimepita pale.
Okay. Hebu
Kumekaushwa. Ni kweli usipoangalia hunui nyama kuchoma tena kwenye nyumba yako. Yesu kwa Jumapili ushazoea tu na watoto wako mnajichomea nyama mnakula safi. Kumbe yupo mtu akasema subiri, nitakufungia hapo uone kama utachoma.
Irene.
Kwa hiyo mwanamke anakuwa apunguze mambo ya mwilini.
Ni kweli.
Tujaze sana vya rohoni, vitazaa vizuri sana.
Ni kweli.
Yaani kila kitu utakipata pale. Yaani ukiwa rohoni utakipata.
Mbona umeniogopesha na hilo?
Lazima ujue hilo. Kwa hiyo lazima tusemeshe vitu vyetu, kwa sababu wanadamu wana tabia viapo. Ndio maana waambiaga watu, mtu akienda pale barabara njia panda anakuta nazi imevunjwa, si yai, si ni vyote ambavyo tunavitumia, lakini yeye anaogopa ile nazi, unaogopa ile yai. Wewe usiogope hiyo nani, kiapo kiko pale. Sasa ndio ukitengua hicho kiapo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi naweza enda pale pale yuko kwenye njia panda kwenye nazi. Kama imevunjwa sasa hiyo hiyo. Vunja hicho, toa hicho kiapo, chukua nazi, fanyia kazi yako, ungia mboga, wala hutodhurika na chochote, kwa sababu yeye alichopeleka pale ni kiapo.
Kuna unga makande, maisha yaende.
Kwa hiyo mtu kumbe anakwepa, unakwepa ndio ile kipande cha nazi usikikanyage. Lakini eneo lile si umekanyaga, umekanyaga kiapo, hata kama ukwepe kile kipande cha nazi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na uelewa katika eneo.
Sio kidogo.
Tusipokuwa waelewa sisi wanawake, nyumba zetu hizi zimeteketea.
Na wanawake ndo tumebeba maisha ya familia.
Kila kitu tumebeba, sisi ni walinzi. Wewe
Sasa kama walinzi ambao tumelegea, ambao hatujielewi, ambao hatujui kusudi la Mungu, ambao hatujui mapenzi ya Mungu, ambao hatujui, yani ni wanawake tu, ili mradi mwanamke upo mwanamke, lakini kuna vitu hauna. Ni hatari kubwa.
sasa umeitwa mwanamke mlinzi.
Ni hatari kubwa.
Umeitwa mwanamke mlinzi, umeitwa mwanamke msaidizi. Usipokuwa vizuri rohoni pale, unalinda nini?
Hizo nafasi zako ukazicheza vizuri, ni hatari.
Unalinda nini pale? Huwezi kulinda kitu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, kwa mfano kama hivi ndoa kuanza kuvunjika au mwanamume kuwa na hawara nje, kunaanzia rohoni. Roho Mtakatifu anakupa taarifa, kwa sababu chochote kile kinaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa usipokuwa makini pale katika ile eneo, umeisha. Chakula kinaibiwa rohoni. Usipokuwa makini katika ulimwengu wa mwili hukioni.
Yeah.
Hali inakuwa ngumu kweli kweli, hakueleweki. Kumbe wewe wala hujafanya kazi hiyo. Kumuuliza Roho Mtakatifu, ndio kumekauka. Hivi kuna nini hapa?
Na mimi nishuhudie kwenye hicho ulichomaliza kuongea. Ulivyokuwa unaongea habari ya friji ikawa imeisha vitu. Ukanifundisha kitu. Nilienda nikasema ile friji sikuielewa. Zaidi ya wiki 2 haina kitu. Sasa wakati unanipa tena
Unabakiwa na maji tu. Afu lazima tu maji yenyewe ya baridi inaweza kaa hujui. Unaweka ziada kama mgeni ataingia. Si mchezo. Mungu tusaidie.
nikaenda kuisemesha friji. Nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu.
Amina.
Nikasema kumbe kuna vitu vimewekwa sehemu hatuvijui. Mungu atusaidie. Yaani ulivyokuwa unaisimulia ile nani, nikakwambia mtumishi, na mimi mbona friji yangu ina muda mrefu siielewi? Kaniambia kaseme na ile friji.
Yeye ndio usihangaike, yeye unaisemesha una siri gani?
Irene, nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu. Mungu akubariki.
Na amina. Na ushuhuda mmoja hivi, tuna rafiki yangu mmoja yuko nje ya mkoa na anafuatilia sana hichi kipindi, naamini anasikia ushuhuda na yeye ana ushuhuda mkubwa sana ndani yake. Wakati tunakuwa tunaomba kwa njia ya simu, sauti ikaniambia jikoni kaibiwa.
Okay.
Nikamwambia mbona nasikia jikoni imeibiwa wewe? Wewe ndani kwako kuna vyakula kweli hapo? Akaniambia wewe tunavyozungumza wewe Irene, gesi yenyewe imeisha, sijaweza hata kujaza. Unga yenyewe umebaki kidogo, sina chochote kile. Nikamwambia umeibiwa.
Ndani hamna kitu.
Nikamwambia tuingie kwenye mdada siku hizi. Tutaomba maombi ukiwa hapo hapo jikoni.
Yeah.
Kama hujajua kuomba nitakuongoza, maana tutajua tu jinsi ya kuomba.
Tutajua utaomba.
Tukaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikawa nimepata safari ya ghafla nikaondoka. Sasa niko huko safarini, njiani ndo ananipigia message ya ushuhuda juu ya jiko. Nikamwambia wewe ndo ujue sasa kumbe tunaombeaga vitu vya jikoni.
Hallelujah.
Sasa wewe umeishiwa kila kitu, umetulia tu. Kumbe jikoni amesimama, yani gesi imekaliwa, wewe sasa tunatumiaga gesi, wewe sisi tunapulizaga mkaa tu hapo.
Nimenyanyua miguu juu. Tuone kama kuna kitakachoingia.
Sasa kwenye hizi nyumba za kupanga hizi mwenzangu hapa watu wanapenda mashindano. Mungu tu atupe neema, na natamani yani Mungu atupe neema, kila mtu awe kwake afanye yake ndani. Lakini unaweza kukuta hao kwenye nyumba za kupanga mtu amepikia nje, anapikia nje pale. Haya muda wa kupika sasa, mwenzio amewasha jiko, mwenzio amewasha jiko, mwenzio amewasha jiko. Sasa wewe kila siku mwenzio amebatika. Wewe kila siku sufuria zinapiga kelele, mafuta yanapiga kelele. Unaunga vizuri. Yeah. Haya labda tu unaunga, labda sasa wewe unapigia tu, wenzio wanahangaika na mkaa, wewe jiko. Umenunua gesi yako safi, mwenzie hana hata uwezo kununua hiyo gesi. Badala ya kuhangaika yeye sema na mimi nipambane ninunue gesi, atakuhangaikia na yeye aikalie gesi uone kama utaipikia tena. Ndio wanadamu walivyo. Mimi nashindwa kuwaza. Hivyo muda ambao kumroga mwenzio. Kwani usihangaike ili ufanikiwe?
Upate na wewe hicho ambacho mwenzako anacho.
Kwa hiyo tujue jinsi ya kuombea majiko yetu, tujue jinsi ya kuombea vyakula vyetu, chochote kile ambacho tunakitumia katika ulimwengu wa mwili ni lazima tuviombee jamani.
Amina mtumishi. Amina. Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, kama ambavyo tunaendelea kuwaambia, chumba cha siri kimesheheni mambo mengi. Unaweza ukajikuta lile somo hata hujaligusa.
Kina mambo mengi. Yeah, hapo ni mazuri sasa.
Lakini umeona eh?
Ni ya kukumbushana yani
Kwa hiyo yani usipange kukosa chumba cha siri.
kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbusha tena somo letu linatoka Mithali 31:10 hadi 31. Hatutayasoma haya maandiko, lakini mtazamaji, ni kuombe ukipata utulivu, hebu pitia 10 hadi 31, utakutana na jambo kubwa na zuri sana.
Kabisa.
Mambo manne yanayomfanya mwanamke kutotumia muda wake vizuri. Jambo la kwanza ni kuto kujiamini. Ngoja niyaseme yote uyajue, alafu sisi tutaendelea kuyachambua kidogo kidogo. Jambo la pili, kuto kujikubali. Jambo la tatu, kinywa. Na jambo la nne, mtumishi Irene, ni hasira. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya mambo manne haya. Mwanamke yani ya mwachi salamu.
Haya mwachi. Yaani karibia kila mwanamke anamgusa.
Yani yanatugusa, hatutoboi kwenye haya. Kitu cha kwanza, kuto kujiamini. Unajua wanawake wengi leo ile tabia ya kujiamini hatuna. Napata shida, unajiuliza maswali. Ni wazazi wetu waliotulea hawakututengenezea misingi ya kujiamini au
Alafu unakuta mtu hajiamini kuanzia hata ye mwenyewe.
ya.
Yaani hata si nisemeje. Kuna binti mmoja nilikuwa naomba naye kwa ajili ya Mungu amsaidie apate mume aolewe. Akaniambia, mimi naona wanaoolewa ambao wana maumbo mazuri, ambaye Mungu amewatengeneza vizuri.
Ala, nani kasema?
Nikamwambia wewe, mpaka nikapata shida kwa sababu naomba naye kwenye simu sijawahi kumjua.
Umfahamu ameumbwaje?
Nikaanza kuwaza, ina maana kwamba huyu mtu ana sura mbaya kiasi kwamba amejikatia tamaa, au ni kwamba ana umbo baya kiasi kwamba amejikatia tamaa? Nikasema hii sasa ni roho ya kutojiamini, ndio hivyo umenikumbusha hapa sasa. Kwani hujiamini? Kwani Mungu alikuwa anakuumba kote duniani hivi
Na Mungu hajawahi kukosea, ametuumba kwa sura na mfano wake, si ndio?
kabisa?
Sasa leo wapi?
Kwanza hakunaga mtu mbaya duniani.
Katoka wapi chini ya jua hili?
Hakuna mtu mbaya.
Katoka wapi?
Kwa hiyo mwanamke, hakuna mwanamke mbaya, tujiamini. Jinsi ulivyo Mungu alivyokuumba hivyo jikubali.
Ndo ulivyo, ndo jikubali.
Sasa huyo anaposema wenye maumbo wazuri, labda wenye sura nzuri ndio ataolewa.
Nani kakwambia?
Sasa si amejifunga?
Ina maana katika kupita kote amekutana na wanawake wote wana maumbo mazuri wote.
Eti. Alafu cha kwanza amejifunga kinywa. Ndio nilikuwa nasema kinywa.
Yeah, umeona eh, umeona eh, umeona eh. Kwa hiyo kumbe hili somo linajichanua humo humo eh.
Yaani hapo yani vimebeba vitu viwili hapo. Sasa kujiamini, lakini pia kinywa umejinenea.
Sasa na
Wewe mpaka unaanza kutamka unamtumkia, yaani unamtamkia huyo mtumishi kabisa huko humuoni.
kulitamka hilo.
Labda ningesema hiyo si kweli.
Sasa hapo lingine hili ni la kuongezea, wazazi sisi tuwatengenezee watoto wetu mazingira ya kujiamini.
Kuolewa ni baraka za Mungu.
Hata kama akafanya vibaya, mwambie safi sana, umefanya vizuri, kusudi aendelee kujenga namna ya kujiamini. Unapomwambia mbona hilo sijalielewa, unamnyong'onyesha. Kwa hiyo tuwajengee misingi ya kujiamini.
Unamnyong'onyesha.
Sisi wazazi ndo chanzo cha watoto wetu kujiamini, lakini kama tutawabomoa kwa maneno yetu,
Yaani hata kama yani mtoto mdogo anaanza kujifunza kupika kama wa kwangu sasa, mtoto anaunga samaki nini, mchuzi kweli uko vizuri, lakini mafuta tunaweza kidogo na chumvi kidogo.
yeah.
Sasa akasema kabla mtu yeyote kugusa mboga, mamangu lazima au wa kwanza kuzifanya nini, kuzionja. Kwa akanipakua, akapakua akaniletea, nikamwambia, nikazionja ndani kwangu ni kama vile unaniambia, yani mimi nampenda Roho Mtakatifu anajisemesha pale pale.
Safi sana, safi sana.
Yaani ninapokionja pale kile ndani kwangu, kabla sijamjibu chochote kile, nikamsifie.
Amen, haleluya.
Nikamwambia yani wangu wao, yani hivyo.
Ndio umepika hivi, ni wewe.
Yaani nikamsifia. Sasa akarudi ana furaha. Sasa mamake mdogo aliwaza baba bwana wewe chakula chumvi imezidi kwenye mboga, akarudi analia, mama mdogo. Mdogo anasema analia. Nikamwambia wewe kwani
Nani kasema? Mimi mbona nimekula alafu sijapata shida yoyote.
nikamwambia wewe kwa hiyo sasa uweze kumrekebisha kwa siku hiyo.
Umeona? Kwa hiyo umemtengeneza.
Na wewe na siku ile uliweka chumvi kiasi gani?
Umemtengeneza. Wow, wow.
Yani ndio maana tunanunua hata hivi nani vya kuweka mafuta, unamwambia ehe.
Vijiko vidogo kwamba kidogo kidogo
Sasa kama hiyo anajifunza, sasa naambia basi chumvi tunaweka kwenye chukua hiki.
tunapimia hiki.
Unajua sasa mboga kiasi ambacho tunakulaga sisi Hata kama yani heri isizidi kuliko hata wewe uje kuongeza.
Aweke kidogo, sisi tutaongezea, lakini yeye kaenda na kipimo.
Sawa. Kwa hiyo sasa kuliko kumchinja chinja kumkatisha tamaa pia inakuwa
Umeona eh? Kwa hiyo unamtengenezea mazingira ya kuto kujiamini toka akiwa mdogo mpaka huko anako. Ina maana sisi familia, kwa watoto ambao hawajiamini, sisi ndo tumezaa hayo matatizo. Mungu atusamee. Na mtazamaji ambaye uko pamoja na sisi, usiruhusu hicho kitu.
Asiruhusu kabisa.
Mtoto hata kama hajafanya vizuri, hebu mtie moyo, mwambie umefanya vizuri na baada ya hapa utafanya vizuri zaidi.
Hata kama amefeli. Sasa mimi nakumbuka mtoto wangu mmoja alikuja akawa walipewa somo la kutest na mwalimu siku hiyo. Kwa hiyo akasema akaumia, akasema amekuwa yeye amechukua namba 3. Kwa hiyo hakutaka achukue namba 3, anataka achukue namba 1. Kwa hiyo alipokuja hapa akakuta niko jikoni pale. Ana hasira, analia. Nikamwambia analia nini? Hataki hata kunijibu. Nikamwambia wewe, sijamzoea mtu wa namna hii. Naomba nisitaje jina.
Sina sampuli hiyo.
Nikamwambia rudi, nenda chumbani, kavue nguo zako, uje unielezee, lakini arudi yule mwenye imani. Nikamwambia wewe juzi si ulikuwa umefunga wewe?
Sio wewe uliyelegea hapo.
Umemwamini Mungu, sasa imani yako imepeleka wapi? Nikasema wewe nyakushangaa, eti unalia.
Sio wewe.
Hebu nenda kavua nguo alafu rudi hapa.
Ni kuone wewe mwenyewe.
Alivyoenda kuvua nguo alivyorudi akaja mwingine akamwambia hapo sasa nilikuwa namtaka wewe, akaja mwingine, so kuja.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo lazima tuwatie moyo.
Yes, yes. Na wazazi, Irene, naomba nikwambie.
So mtoto amefeli, unachukua tu unampiga.
Eneo la kutia moyo watoto, wazazi tumefeli. Sijaelewa tumekamatwa na namna zipi za dunia. Yaani kama vile hawa watoto sasa tumeshawaacha waende wenyewe. Unakutana na mzazi juzi nimekutana.
Unamlazimisha kufanya kitu kifanya ambacho wewe mwenyewe hujashiriki, hujamfundisha. Yeye mtoto anaanzaje kupika kwa mfano labda ubwabwa wa sufuria kilo 5. Anaanzaje kuipika hiyo sufuria ya ubwabwa wa kilo wewe mwenyewe hujamwanzia hata kwenye hicho kanusu.
Sio rahisi.
Hujaanza nayo. Kwa maana hiyo lazima awe na uelewa.
Yaani Irene, mimi katika pita pita zangu na katika nenda nenda zangu nimekutana na mambo mengi. Wazazi sisi, huruma za Mungu ziwe pamoja nasi, kwa sababu sisi ndo tumekuwa wa kwanza kurarua watoto.
Kabisa.
Nilikutana na mama mmoja
Unamkatisha tamaa.
anamuinukia mtoto. Irene, ni mtoto yuko hivi, ndo kimeanza la kwanza. Mama sijui nikuelezeje, huwezi kunielewa. Iache tu nibaki nayo, lakini wazazi, Mungu atusaidie.
Maneno makubwa mazito ambayo hata hayaelewi.
Mungu afanye nini?
Atusaidie.
Tena sio kidogo. Bwana asifiwe.
Amina. Tuwe na upendo hapo.
Tunakuja jambo la pili.
Tukiwa na upendo hapo Roho Mtakatifu ataku.
Huu upendo urudi tu, urudi. Bwana atusaidie kuurudisha.
Amina.
Ilibidi nishuke na kutubu kwa yule binti.
Ongeza swali la mwisho hapa, muda umetuishia. Hili somo ni pana, tutaendelea kuendelea nalo.
Irene, nikwambie, nilishuka nikamwambia mama fulani, naomba nimlete mjukuu wangu nyumbani. Hebu ona ninavyonyenyekea ili mama akampokee mtoto, kwa sababu kajifunga Bwana asifiwe.
Si mchezo. Na kukua kwangu nishashuhudia mama mmoja anampiga mtoto wake hasa huko nyumbani.
Kuto kujikubali.
Mtoto ni mdogo. Kwa alimchukua, alikuwa na maharage yalikuwa yamevunwa. Kwa hiyo alimtupa mtoto, alienda kupiga ukuta hapa, karudi kapiga kwenye ile maharage pale. Maharage hayajapigwa pigwa yale ndo ametoka shambani hivi yasubiri pale yakauke.
Hiyo ni hasira au ya kitu gani?
Ndo hasira hiyo. Yaani nikajiuliza huyu mama.
Ya kitu gani ilikuwa hiyo hasira?
Yaani mtoto alikuwa analialia, kulikuwa kuna kitu alikuwa anakitaka pale jikoni. Yaani si niongeje pale. Yaani kitu ambacho mtoto anakililia si cha kwake.
Hebu ongea. Okay.
Yaani kitu kizuri kimepikwa na jirani yake, sasa yeye mtoto anakililia.
Okay. Yeah.
Sasa badala ya kuchukua jukumu labda kumwelewesha mtoto au kumbembeleza, sasa yeye anashikwa na hasira kwa sababu analia kitu ambacho sio cha kwake. So hakiwahusu, yani tuseme si yeye alopika. Kwa hiyo hili sasa anyamaze, kwa hiyo ndo kipigo cha namna hiyo. Kwa hiyo nikajiuliza hivi kweli? Na ni kweli Mungu alikuwa anamlinda yule mtoto. Maana angebamiza kile kichwa kwenye ukuta, afu narudi tena bado mtoto anachomwa na ile,
Hatari.
bado yeye haijawahi kunishaga kwa kweli.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo basi leo tuishie na kuto kujiamini. Tuishie na kuto kujiamini. Kwa hiyo tuwatengenezee watoto wetu mazingira ya kujiamini.
Kujiamini. Kabisa.
Sisi mpaka leo tuko hivi ni wazazi wametutengeneza, si ndio Irene?
Kabisa.
Mimi Irene naweza ukinisimamisha.
Yaani anakuamini, ndio maana amekuachia kusonga ugali, hata kuna watu pale yani sehemu zote.
Yeah.
Yaani kama yani kwa mfano kama hivi sisi kwetu unakuta kama ni msimu wa kulima, si wote mtakaye rudi nyumbani, wasema mama atakaye rudi nyumbani kwenda kupika.
Kuna Kwa hiyo kuna mmoja.
Nyie mtaachiana zamu, wewe ulirudi, wewe leo, kabisa.
Wewe ulirudi jana, wewe leo, wewe kesho, wewe kesho kutwa, hivyo mnamaliza.
Sasa pale unaporudishwa nyumbani pale kuna kazi nyingi za kufanya pale.
Kwa hiyo lazima upike.
Cha kwanza kwanza ukakamue.
Hey.
Ukishakamua toa ng'ombe zile kwa zikabidhi mada kwa kabisa kwa zikachungwe. Urudi sasa hapa uanze. Labda sasa hivi uambie kupika alafu mboga ziko shambani.
Sio kwamba mboga iko hapo. Bwana.
Yaani mboga iko shambani, kachume. Upike, bandika ugali na uangalie muda wakirudi hujamaliza kupika utaipata.
Usichelewe, usichelewe. Ndio maana Irene, sisi tuko wachapakazi. Yaani si nyinyi wazazi tuna salute kwenu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Na kwa kweli awape maisha marefu.
Mimi natamani hata wazazi sisi leo, hebu tuwapeleke watoto wetu kwenye hizo namna. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Sasa ni kupitia hiyo kazi ambazo napewa umetengenezewa kufanya nini? Kujiamini, kwa sababu unavyoingia, kwa sababu sasa kwa wewe ambaye unakamua lazima maziwa yatengeneze, lazima mboga uipike, lazima ugali upike, lakini pale lazima pia upafagie.
Yes. Pasafi. Ina maana una vipande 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 vya kazi na lazima zote zionekane zifanyike
Sasa kama zile kwetu wanakuja lazima waweze kula wanaume kwanza. Kwa hiyo ukiingia, yani cha kwanza, heshima ya kwanza mpeleka chakula kwa wanaume kwanza.
kwa wanaume.
Sasa wanaume hawezi kukaa kama dakika 5 tena mikate unasubiri chakula. Hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo inabidi yani hapa ndo huyu mwanamke huyu tunamuona. Nani awezaye kumuona?
Amen.
Anakwenda kama merikebu shwa shwa shwa.
Kwa hiyo somo la wanawake ni pana, usikose kufuatilia hicho kipindi.
Na wiki ijayo Irene, wiki ijayo tupate mama mmoja.
Ni vitu vizuri sana.
Tupate mama mmoja. Hebu tupanue wigo. Huyu mama atueleze namna ambavyo anajiangalia, anaenenda, amefanyaje watoto wake, yeye amesimamaje kiroho, kimwili, anajiamini, yani amefundisha watoto wake yani tumpate mama mmoja.
Amen. Anajiamini. Lakini kuna wao ambao unakuta hawajiamini. Natamani pia siku moja tutamwalika huyo ambaye hajiamini ili tuelewe kwa nini hajiamini.
Naye tupate tujue changamoto yake ni nini.
Kabisa.
Tujue.
Amina.
Amina.
Tutaishia leo hapo kutokana na muda, mambo tunaye mengi mengi. Roho Mtakatifu anatukumbusha vingi, anatukumbusha ushuhuda uliojaa. Kwa hiyo tuingie kwenye maombi, tumuombe Mungu atusaidie, atupe roho ya kujiamini kwenye huduma, kwenye familia, kwako wewe mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Hebu jiamini mwanamke, usikate tamaa wala usione kwamba wewe si wa mtu wa sehemu ile. Hamna kitu kama hicho.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya hichi kipindi. Ni kipindi ambacho Mungu wa rehema kina vitu vingi, kina mambo mengi. Na yote haya Mungu tunajikumbusha sisi wanawake katika eneo la maombi, katika eneo la familia. Yesu Mungu wa rehema, sisi wanawake umetupa majukumu mengi. Lakini kuna mahali tunafikia hatujiamini, ndio maana vitu vinakuwa haviendi. Tunakuja mbele zako Mungu wa rehema kwa unyenyekevu, utusaidie, utupe moyo wa kujiamini. Utupe kujiamini katika kazi zetu zote ambazo tunazifanya. Bwana Yesu, tunatubu tukiomba rehema kwa vile ambavyo hatujavifanya, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kutojiamini kwetu. Ninatubu, naomba rehema katika eneo hili Bwana. Tusaidie Mungu wa rehema, tupe roho ya ujasiri ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila nguvu za giza, tunakataa uharibifu wote kwa tulikojiinua. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu kwa mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba Mungu wa rehema kila mwanamke ambaye anasikiliza kipindi hichi, hata yule ambaye hasikilizi, ninaomba mpe roho ya kujiamini. Naomba mpe roho ya ujasiri ndani yake. Asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tumezungumza habari ya kuombea vitu vyetu mbalimbali. Tunaomba Mungu tufundishe kuomba. Fundishe mwanamke kuombea vitu ama nyumba yake. Nyumba ina upana mkubwa sana Bwana Yesu. Ina eneo ya vyakula, eneo ya vitu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo Mungu anasema tunahitaji neema kutoka kwako, tujue jinsi ya kuombea nyumba zetu. Tujue jinsi ya kuombea maisha yetu. Bwana Yesu, tunaomba neema hii, tunaomba baraka hizi. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho pinzani. Tunakataa uharibifu wote. Yamkini kuna mwanamke anatamani kuomba, lakini maneno yanamuishia. Lakini kinywa hakiwezi kufunguka, hawezi kutamka chochote. Lakini ukimfuatilia kwenye mambo mengine ana kelele nyingi, lakini kwenye kuomba tu anashindwa kunyanyua kichwa, anashindwa kutamka jina lako. Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya kinywa hichi ambacho kimefungwa katika eneo la maombi, anashindwa kuomba. Ninaomba rehema kwa ajili ya mwanamke. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, utusaidie kwa sababu ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu ambaye unastahili sifa na utukufu milele yote. Wewe Mungu ambaye unasikia maombi. Umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Na kila ambaye hupokea, Bwana Yesu tunaomba utusaidie tupokee cha kimungu, tupokee cha kwako ili tuweze kukifanyia kazi sawa sawa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen.
Amina, karibu sana.
Barikiwe.
Mungu akubariki kwa kipindi kizuri sana.
Barikiwe sana. Amina.
Tuna imani tutakuja kuendelea.
Amen.
Karibu mwage mtazamaji.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunashukuru kwa ajili ya kuwa nasi Chumba cha Siri. Asante, naamini umepokea kwa namna kubwa. Umepokea kwa namna kubwa. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mambo mazuri, mafundisho mazuri, vitu vitamu vitamu. Huwezi kutoka bure. Ninachojua neno la Mungu halijawahi kudondoka bure. Likidondoka huwa linaenda kutimiza yale ambayo lina search, linajua. Si ndio Irene? Lina search, linajua kwamba hapa natafuta hiki, natafuta hiki.
Kabisa.
Kwa hiyo lenyewe huwa linatembea.
Lakini pia asome neno.
Yes. Yeah.
Asome neno. Kuna vitu vingi vibaya. Yaani vya raha sana.
Vya raha. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.